Hivi karibuni pia niliona interview yako umefanya kuhusiana na breakup yako na aliyekuwa mpenzi wako, yule dada yule mwenye mahips meupe, very beautiful.
Mimi?
Yeah, hii hapa maana pia nimegoogle kabisa.
Diva.
Yeah, we need to talk about this.
Yeah, Diva, Diva. Mimi? No, not really.
Hii hapa, Coy Mzungu aweka wazi kuwa single, apigwa chini na mpenzi wake alimvisha pete one week ago, Wasafi Media.
Ha. Ha.
Really? Hii hapa. Maana mimi sifanyi vitu bila evidence.
Ah, sasa. Aila nyie interview hizi jamani. Mbona mimi sijasema, mimi sijawahi kupigwa chini.
Kwa hiyo bado uko na mahusiano naye?
Yupi?
Huyo mdada Pinela Spinella.
Huyo mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye.
What really happened?
Never, never, never in my whole life. I think it's just sikumvalisha pete.
Mbona ulimvalisha pete sasa? Jamani, jamani.
I know what goes. I mean, the mind is like, what's going on?
Kabisa.
Are you okay? I'm okay, yeah. It's me.
Yeah.
I'm in my senses.
Ilikuwaje mpaka hizi story uko na mahusiano naye mwenyewe akanaongea mambo ya pete?
That girl, sijawahi kumvalisha pete, hatujawahi kuwa na mahusiano, but we happened to be friends.
Okay.
Is like a young sister. Nilimwachaga shule. Ni mdogo kwangu sana.
Okay.
Women grow fast. It's different from men. That about pete ilikuwa ni kitu ambacho we just played a game. It's just something that we were joking. But when it came out in the public, ikaonekana like it's real and we just let it be. Unaona?
Mkacheza na Watanzania.
No, tukaamua kuacha what unajua, to me it was one of the biggest lesson kwamba Watanzania wakiona kitu social media hawahitaji kuprove otherwise.
Peace kali. Wanaamini.
Wanachofanya wao ni kuhakikisha wanasema it's done, yani ndio hivi ilivyo. They don't want to prove it. Yani hawatafuti justification ya kwamba hiki kitu ni kweli kweli au hao watu wako wanaigiza au wanafanya nini. Yani Watanzania chochote kinachokuja kwenye social media kinakamilisha wao kusema ni kweli. So si tulifanya joke because the engagement wasn't mine, ilikuwa ni ya mdogo wangu. Then yeah, alikuwa na engagewa na mtu.
Okay, ndo alikuwa anamuengage.
Then Pinela was there.
Okay.
Nikamwambia Pinela, nikatania, nikasema hivi unajua mimi nikizuga na mvalisha pete Pinela kwenye social media itaonekana ni kweli, though people don't even know about me and Pinela. Watu wakabisha.
Okay.
To prove people wrong, nikasema tu kwamba okay, hebu njoo tujaribu. Then we arranged there, tukafanya vile, afu wewe huoni hata video yenyewe ilikuwa imerekodiwa tu na simu moja, yani there's no pictures, there's no what. I can't engage someone. Afu mimi I won't engage hivi kizembe vile. I can't do that.
Ungetaka kufanya zaidi.
Mimi my engagement, plan of my engagement. Kwanza I'm expecting msichana nitakaye mwengage lazima azimie. Asipozimia mimi sija engage.
Okay.
Kwa sababu it's a surprise ambayo itakuwa haijawahi kutokea duniani.
Lovey dovey.